Ya kuomba ambayo yalikuwa hayakomi mpaka apate majibu kutoka kwa Mungu. Jamani, haleluya! Sifike mahali ukasema nimeomba tu. Kuna maombi ambayo hayahitaji tuombe kikawaida kawaida, yanahitaji uwe na mwendelezo wa maombi yale kwa njia ya kuomboleza juu ya lile jambo ambalo lipo machoni pako, liko mbele yako, ili mpaka upate majibu yake. Sasa inafika mahali tunaomba tu kwa muda mfupi, nasema nimeomba sana, nimeomba, alafu nafika mahali nakata tamaa. Pamoja na kwamba nimeomba, lakini unafika unakata tamaa. Kwenye maombi haihitajiki kukata tamaa, inahitajika ukishaomba, lakini pia uwe na nafasi ya kuendeleza lile jambo kwa kuomba kwa maombolezo. Anasema katika siku zile mimi Danieli nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma matatu kamili, sikula chakula kitamu wala nyama. Bwana Yesu asifiwe. Wala divai. Kuna wakati unatakiwa uache vitu hivyo uviweke pembeni, hata kama unavipenda sana. Wakati kuna jambo ambalo unataka Mungu afanye jambo, una ajenda machoni pa Bwana, una hoja machoni pa Bwana, unaacha hata chakula unakipaki pembeni, hata kama ungekipenda namna gani. Mwingine anasema mimi nisipokula wali siku moja mbili naugua. Sasa kuna wakati unatakiwa uache wali. Unauona hapa lakini unauona ni kama makapi. Kuna wakati unatakiwa uziache nyama, unaziona hapa lazima uzione kama yani sio kitu, kwa sababu kuna ajenda, kuna jambo ambalo unataka uliwakilishe mbele za Bwana. Vile vitu ambavyo unavipenda, vile vitu vitamu, vile vinywaji vile unavipaki pembeni, alafu unautafuta uso wa Mungu. Mungu haonekani hivi hivi tu kienyeji kienyeji. Fanyaje mambo yake tu hivi kama nasema Mungu, najua Mungu atafanya. Unajiachilia tu namna hii. Najua tu Mungu atafanya. Omba, omboleza, tafute Bwana. Hicho ndicho kitu ambacho tumepewa, na unapoendelea kumtafuta Bwana, nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka juu yako, uwepo wa Mungu unashuka unakuwa pamoja na wewe. Alafu unaona kuna mlango unafunguka, anga linafunguka, mbingu zinafunuka, alafu unaona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu, alafu majibu yanakujia. Kwa sababu alijua hivi vita ni vikubwa. Unapenda maombi ya kuombea huko kitandani, huko ndani ya neti, ndio maombi unayotaka na kuyapenda. Nasema njoo kanisani, fanyia maombi kanisani. Wewe umeng'ang'ana tu na kitanda na neti, hayo ni maombi au ni starehe? Sipende maombi kwenye vita mwanangu, starehe zote zinawekwa pembeni, starehe zote zinapakiwa pembeni, maana unajua una vita vikubwa na ajenda yako ni kumtaka Bwana, ukifahamu kwamba bila Mungu mimi siwezi. Haleluya! Njoo hapa kanisani, tafuta mlima huu. Amina jamani, amina. Tafuta mlima huu. Inua macho yangu nikatazama, kumbe mtu aliyevikwa nguo za kitani, viuno vyake vimefungwa dhahabu safi ya ufazi, mwili wake pia ulikuwa kama zamarajadi safi wa umeme, na macho yake kama taa za moto, na mikono yake na miguu yake rangi yake kama shaba iliyosuguliwa sana. Oh, mtu mmoja akamfikia pale, alafu anaeleza sifa za yule mtu alivyokuwa. Jamani, sifa za Mungu wetu ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa mno. Alafu anasema sauti yake pia ilikuwa kama umati wa watu, yaani sauti ya mtu ilikuwa kama sauti ya Mungu anatisha.
Umati wa watu.
Kumbuka sasa majibu yanaingia kwa Danieli. Haleluya. Huyu mtu anajifunua ni wa ajabu, anakuja kuyaleta majibu kwa Danieli, kwa sababu Danieli amejinyenyekesha, ameviona vita ni vikubwa, peke yake hawezi kushinda, hawezi kustahimili. Ameamua kutafuta uso wa Mungu kweli kweli. Haleluya. Kando ya mto Hidekeli anasema, nami Danieli nikaona maono haya peke yangu, maana wale watu waliokuwa pamoja Haleluya. Sasa anasema ile sauti hawakusikia iliyokuwa inasema na mimi, ila walichokiona wao ni tetemeko, wakakimbia. Na walipokimbia anasema wakaniacha peke yangu. Jamani, haleluya. Tetemeko liliposhuka wakakimbia, wakaniacha peke yangu. Haleluya. Na walipokuwa wamekimbia, anasema wakakimbia na kujificha, basi nikaachwa peke yangu, nikaona maono haya makubwa, wala hazikubaki nguvu ndani yangu. Tulizo nazo. Unaposoma kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo utaziona hizi siku tulizo nazo. Haya yote yanayotendeka kwa wakati huu utayaona kabisa kwamba ni mambo makubwa ambayo Danieli alipewa na Yohana katika kitabu cha Ufunuo amekuja kupewa mambo mazito, na ndio maana kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo vinakwenda pamoja. Jamani, haleluya. Unapojifunza kitabu cha Danieli lazima ujifunze mambo yaliyoko ndani ya kitabu cha Ufunuo, na unaposoma Ufunuo lazima urejee, rejea yake ni kitabu cha Danieli. Jamani, haleluya. Sasa hapo nakutana na vitu vingi vikubwa vya nyakati za mwisho za kipindi hiki tulicho nacho. Biblia inasema natazama mkono, yani akazimia Danieli kabisa alipomwona huyo mtu wa kutisha. Anasema natazama mkono ukanigusa, ukaniweka juu ya magoti yangu na vitanga vya mikono yangu. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu haya. Jamani, haleluya. Yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Anasema, e Danieli upendwaye sana. Kwamba katika mazingira haya tambua kwamba uko kwenye vita. Lakini Danieli alipoingia kwenye maombi, tunasema kufunga na kuomba ni njia ya kujinyenyekesha mbele za Mungu, kwamba bila Mungu mimi siwezi. Unaacha kila kitu, unautaka uso wa Mungu. Ni njia ya kunyenyekea. Tafute Bwana, nenda kando kando ya kijito cha Hidekeli. Hii Hidekeli iko hapa, madhabahu hii iko hapa, ukiitumia ni Hidekeli hii. Haleluya! Ukitumia madhabahu hii, hii ni flati, ni mtu ambapo mahali ambapo hauweza kukutana na Bwana kwa nguvu kuliko ukiwa nyumbani kwako. Haleluya! Tafuta nafasi hiyo, tafuta mpenyo huo, iwe ni mchana, iwe ni usiku, tafuta mpenyo. Sipende maombi ya kwenye neti, hayana upako. Mwambie jirani yako, maombi ya kwenye neti hayana upako. Maombi ya kwenye kushukia, na Bwana atakushukia, atasema tupokiwe upendwaye. Hili neno linatoka kwenye kinywa cha Yesu, hapajawa na kitu chochote. Hiyo siku ya 21, hey, Mungu ameshuka kwa Danieli, anamwambia tangu ulipojinyenyekesha utafute uso wa Mungu, ulipojidhili, maombi yako tangu siku ile yalisikiwa. Unaiona siri hiyo? Mungu anamletea siri tangu, yani unajua Mungu ni wa ajabu. Unapotia lile wazo tu la kumtafuta Mungu, Mungu anagonga muhuri kwamba na iwe, na iwe kwa mama huyu, na iwe kwa binti huyu. Yani muhuri unagongwa mpaka wokovu ni vita, sio lele mama. Sio maana safari ya kwenda mbinguni lazima ufunge mkanda, upambane na ujisimamie mwenyewe, usingoje kusimamiwa, na ujitume mwenyewe, usingoje kutumwa. Amina. Na ujiachilie mwenyewe mbele za Mungu, usisukumwe kujiachilia mbele za Bwana, ujiachilie mwenyewe. Ndiyo safari ya mbinguni ya watu waliokoka inavyokaa. Biblia inasema, kumbuka pale mistari ya juu anasema, maana hili ilikuwa ni vita kubwa. Na Danieli alipoiona ile vita ni kubwa, akaona uwezo wake, akili yake ya kibinadamu haiwezi kutatua mambo, haiwezi kufungua mambo, haiwezi kufunua chochote, haiwezi kufanya chochote katikati ya ile vita kubwa. Kilichobaki ni kumtaka Mungu na nguvu zake, ni kumtaka Mungu. Lakini kwa kuwa Vita ni vikubwa. Mkuu wa anga. Kumbuka Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6, anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka na wakuu. Sawa? Na dhidi ya majeshi kuna makundi manne. Amina. Lakini mahali penye utawala pana majeshi. Sawa? Kwa hiyo hayo maeneo manne, angalia sasa, Danieli anaomba kwa sababu hii ni vita kubwa ambaye alikuwa ameshaiona. Biblia inasema haviko katika mwili, viko katika ulimwengu mwingine. Sasa ili utambue hivyo, lazima na wewe uingie kwenye ulimwengu wa roho ili uweze kupambana kivizuri. Haleluya. Nasemaga mara nyingi hivi, mtu akizama kwenye maji ili kumpata kule, unatakiwa ufanye eh? Unatakiwa ufanyeje? Na ndipo utakapoweza kumwokoa. Huwezi mtu amezama pale, wewe umekaa unasema halo, huyu atainuka tu. Zamia ili umuokoe. Na ili uweze kupigana vita vya kiroho, lazima na wewe uwe mtu wa kiroho. Kinakwenda kufanyika. Ndio maana maombi ya vita hutakiwa umeomba umeganda. Umeganda namna hii. Ilikuwa na kwaya juzi Mbeya. Jina linalopita majina yote. Hamalizi mtu hapo. Tunalo jina linalopita majina yote. Jina la Yesu lina nguvu, lina mamlaka, lina uwezo. Tumepewa jina moja peke yake la Yesu Kristo Nazareti. Kwa hiyo tamka jina Yesu. Hebu piga kelele, sema Yesu. Hebu simama, sema Yesu. Yesu, niokoe, niokoe, nishike mkono. Yesu. Hebu tamka mara saba hilo jina tuone. Haleluya! Jamani, haleluya! Hakuna jina jingine tulilopewa chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo. Ni jina pekee la Yesu ambalo Danieli alipotambua hivyo aliingia kwenye maombi akasema, Yesu, pigana vita dhidi ya mkuu wa Uajemi. Haleluya! Na Mungu alipotuma ujumbe wake, sikiliza, Biblia inasema oh, Gabrieli akazuia pale, lakini akasema na Baba wa mbinguni uzima uko juu yako. Ukipenda na Baba wa mbinguni ushindi uko juu yako. Ukipenda na Baba wa mbinguni kibali, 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 kibali kitakuwa juu yako. Haleluya! Kyala nunu we, kyala nunu, kyala linamaka, kyala gwalusaja. Hey! Ndongolela mpoki gwangu. Tuimbe. Turudie hilo beti. Ndongolela kyala kwa. Toa sauti yako Bwana. Kule nyuma sikusikii. Ehe, kola majaribu unayopitia. Waambie pamoja na haya, lakini mimi napendwa na Mungu. Pamoja na tatizo hili, lakini mimi napendwa na Baba. Pamoja na shida hii, lakini mimi napendwa na Baba. Pamoja na mazingira haya, lakini mimi napendwa na Baba. Pamoja na kukataliwa huku na familia na ndugu na jamaa na mume na mke, lakini mimi napendwa na Baba. Pamoja na kukosa kazi ya namna hii niliyokuwa inaitegemea, lakini mimi napendwa na Baba. Pamoja na baraka zangu kuzuiliwa kwa namna yote ile, lakini mimi napendwa na Baba. Jamani, haleluya! Hata kama nililima mpunga sijapata kama vile nilivyokusudia, lakini mimi napendwa na Baba.
Nikiwa mzima mimi napendwa na Baba, nikiwa mgonjwa mimi napendwa na Baba, nikila nikashiba mimi napendwa na Baba, nikilala na njaa mimi napendwa na Baba, nikipata nguo mpya nikashona mimi napendwa na Baba, nikivaa hizo hizo miaka 5 mimi napendwa na Baba. Haleluya! Usiache kumtafuta Bwana. Kipindi tulicho nacho kinahitaji ujizatiti wewe mwenyewe na ujisimamie, usingoje kusimamiwa. Pigie Bwana makofi ya shangwe na shukrani. Haleluya. Haleluya. Hii ni ibada yangu ya kwanza. Ibada yangu ya pili, tuonane Itunge Mwembeni. Namaliza hapa ibada ya kwanza. Amina. Naimaliza hapa ibada ya kwanza Elizabeth. Naimaliza hapa ibada ya kwanza. Ibada ya pili Elizabeth pia anaingia pale. Ndio naimaliza ibada ya kwanza. Ibada ya pili tukutane Mwembeni.